Na mtazamaji, ikiwa ni Ijumaa nyingine tulivu ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka wa 2025, ni matumaini yangu kuwa jioni yako inakuendea vyema na karibu katika taswira ya Al Shifaa awamu ya saa 1 ili tuweze kukupasha yale tuliyokuandalia. Jina langu ni Rajab Abubakar. Wadau mbalimbali wa Kiislamu walikutana katika kongamano lililoandaliwa na chuo cha Kiislamu cha Sheikh Siraj Rahman College of Islamic Studies Mombasa na mashirika ya Kiislamu nchini kwa lengo la kuanzisha na kuendeleza mtaala rasmi wa masomo ya lugha ya Kiarabu na elimu ya Kiislamu kuanzia ngazi ya cheti hadi diploma. Kwa upande wake, Bwana Jamlik Gitonga, afisa na mtaalamu wa uundaji wa mitaala kutoka TVET CACC, alisema kuwa serikali iko tayari kushirikiana na jamii ya Kiislamu kuhakikisha kuwa mtaala unaoandaliwa unakubalika kisheria na vyeti vitakavyotolewa vinakuwa vya hadhi ya kitaifa na kimataifa.
Tumefanikiwa katika zoezi la leo kubuni kamati ambayo kwamba itasimamia masala kama hayo, kamati ya watu 7, na kamati kama hiyo itaweza kuwa confirmed by the CEO wa TVET CDACC, na baada ya hapo kuanzia kesho, kesho kutwa, shughuli za kuanza kutengeneza curriculum zitaanza.
Sisi kama serikali tuwaongoze, tuwaelekeze ili jamii ya Waislamu waweze kupata mtaala ama curriculum ambayo inakubalika na serikali. Wakisoma wanapata vyeti ambavyo vinatambulika na serikali. Na kwa sasa tunaanza na Islamic Studies na Arabic language. Tutahakikisha kwamba wamepata Islamic Studies level 5 na level 6. Kuna committee ama kamati ambayo inaitwa Sector Skills Advisory Committee ambao sasa watakuwa wanatuelekeza sisi kama TVET sector katika safari hii.
Na baadhi ya wamiliki wa ardhi iliyopatikana kuwa na madini aina ya titanium pamoja na wakazi wa Moi, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wamejitokeza kuunga mkono mradi huo wa uchimbaji madini eneo hilo. Mwanahabari wetu Ron Dupriz anatujuza zaidi.
Kwa sauti moja tunasema mradi na huu, mradi na huu, mradi na uendelee.
Wakiongozwa na Salim Gumbo Katana, mmoja wa wamiliki wa ardhi inayolengwa kwenye mradi huo wa madini, wametaja kuwa kuna watu walijitokeza kupinga mradi huo, lakini sio wakazi wa eneo hilo, na huenda wana njama ya kuvuruga mradi kwa manufaa yao binafsi.
Kuna watu wamejitokeza wanajiita mawakili ambao sisi hatuwatambui. Ni watu ambao wako huku kwa niaba ya biashara yao.
Salim ameongeza kuwa wamekuwa na mikutano kadhaa na wawekezaji wa uchimbaji madini eneo hilo na kumtaka gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro kufungua mradi pamoja na kueleza jinsi utafaidi wenyeji hao, huku mwenyekiti wa wamiliki wa ardhi akionya wasiohusika dhidi ya kutaka kujua kuhusu mradi wa mchanga.
Mimi nilikuwa, vijana wote wa Timboni walikuwa, wenye mashamba walikuwa. Tulifanya mikutano kama mitatu, tukahusishwa, tukaambiwa athari na tukaambiwa mapato ya huo mradi.
Wewe ni mheshimiwa katika jimbo letu la Kilifi, ninakuomba na kukurai, hakikisha ya kwamba umefika Sabaki kulonchi huu mradi, kwa sababu tumeelewa ni kwa ajili ya faida yetu. Tunachokitaka ni kwamba tunataka wewe utuambie kinagaubaga sisi wakazi wa maeneo haya kwamba mwananchi mwenye shamba atafaidika ni njia gani, ili kwamba sisi tuweze kuwa na msimamo katika tukingojea katika hali hii ambayo inaendelea ya madini yetu.
Awali muungano wa wazee wa kaya pamoja na baadhi ya viongozi ambao si wa eneo hilo walijitokeza na kupinga mradi bila kushirikisha wakazi wa eneo hilo.
Hawa wazee wamejibu kitu ambacho wanasema hawakuambiwa ama hawakujulishwa mapema. Walikuwa wajibiwa na nani? Mimi ndio mwenyekiti wa muungano wa wenye mashamba na timbo wanaovuna mchanga. Ninajibu kwamba mtu ambaye hahusiki asiulize swali lolote kuhusu mradi huo wa mchanga.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Ron Dupriz.
Na mpango wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaotoka kwa familia zisizojiweza umeweza kurudishwa tena katika kaunti ya Kwale, ukidhamiria kuwafadhili wanafunzi wa shule za upili, vyuo vikuu na serikali za kaunti. Hii ni baada ya baraza la magavana nchini kuweza kusaini mkataba wa maelewano na serikali ya kitaifa, ambapo sasa serikali za kaunti zimeruhusiwa kutoa basari kwa wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza.
Najua sasa hivi kuna wazazi wengi ambao pia wako na challenge na mambo ya school fees.
Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ametangaza kurejeshwa kwa mpango wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu pamoja na serikali za kaunti. Uamuzi huu unajiri baada ya baraza la magavana nchini kuingilia kati mkataba wa maelewano na serikali ya kitaifa ili kuruhusu serikali za kaunti kusomesha wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza.
Tumeweza kushirikiana na serikali ya kitaifa na tumesign zile IPS ama agreements na national government ili kuturuhusu kama counties kuendelea kutoa basari.
Zoezi la ugawaji wa basari hizo awali lilisitishwa Januari mwaka huu kufuatia barua ya kamishna wa bajeti ya kitaifa Margaret Nyakang'o alidai kuwa ugawaji wa basari hizo ni jukumu la serikali ya kitaifa. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kwale tangu wakati huo imefadhili zaidi ya wanafunzi 30,000 wa shule za upili, vyuo vikuu kupitia mpango wa Elimu ni Sasa tangu mwaka 2013.
Najua sasa hivi kuna wazazi wengi ambao pia wako na challenge na mambo ya school fees, na ni kwa sababu ya kuwa tulikuwa tumefungiwa mambo ya utoaji wa basari kama county government.
Gavana Achani alitoa tangazo hilo alipokuwa akikagua mradi wa upanuzi wa usambazaji maji katika kaunti hiyo na kusema kuwa kurejeshwa kwa mpango wa basari kunatarajiwa kutoa usaidizi wa kifedha unaohitajika kwa wanafunzi kutoka jamii zisizo na uwezo ili kuendelea na masomo yao.
Kwa hivyo saa hizi tunangoja pesa zikija tuweze kupeana basari kwa wale wanafunzi ambao wazazi wameshindwa kulipa ile karo.
Kurudishwa kwa mpango wa basari ni hatua nzuri kuelekea kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapata elimu bora bila kujali asili yao ya kijamii na kiuchumi. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Rajab Abubakar. Na taarifa nyingine mtazamaji ni kwamba waziri wa masuala ya kijinsia na tamaduni kutoka kaunti ya Kilifi Daktari Ruth Dama amearifu kwamba vijana wengi wa kiume wanahisi wamekuwa wakitengwa na kutohusishwa na masuala ya maendeleo katika jamii ikilinganishwa na wa kijinsia ya kike ambao wamewekwa kipaumbele katika kila jambo. Mwanahabari wetu Peris Rimba anatujuza zaidi.
Visa vya unyanyasaji wa kijinsia vimekuwa vya hivi punde kuripotiwa kuwa vinavyosababisha mauaji kati ya wanandoa na zaidi ya walioko katika mahusiano na kimapenzi. GBV kama inavyofahamika imekuwa tatizo kubwa katika sehemu mbalimbali ikiwemo kaunti ya Kilifi. Waziri wa kijinsia na tamaduni katika bunge la kaunti ya Kilifi, Daktari Ruth Dama, amesema kwamba vijana wengi wa kiume wanahisi kutengwa ikilinganishwa na vijana wa kike walioko katika ndoa. Amezungumza hayo katika mkutano uliowaleta pamoja wanaharakati wanaopambania na dhulma za kijinsia kaunti ya Kilifi.
Ambao wameongea leo wanahisia kuwa wanahisi kama wametengwa wala hawajashikwa mkono, na pia bado tukasema tungazingatia pale pale kwa familia. Vijana hawa wanaona ni kama kina dada wengi wamepewa kipaumbele, na hizi nafasi ama wadhifa ambazo wanapewa za uongozi, wanawake wengi ndio wanapewa nafasi hizo, ambapo ni ukweli lakini si ukweli. Katika hii constitution ya Kenya tumefundishwa pale tukaambiwa nafasi zipo za kila mtu. Ni ile self esteem imeshuka chini kwa sababu vijana labda hawajakuwa na ule umoja na hawajashikana mikono wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo viongozi tuwashike mikono, hiyo self esteem idumu ipande juu, ndio waweze kujiendeleza kimaisha, kimasomo, na pia kujikimu katika afya yao ya akili.
Na sisi tunaweza sema ni progress. Unajua, for the longest time unataka kutafuta mbinu ya kuweza kupeana information ama kupeana ile jambo ambalo ni nyeti linasumbua kwa jamii, lakini upati ile nafasi. So for us it's a milestone that hata hii Hii vuguvugu imetengezwa ama hii kamati imetengezwa ili kuja nyanjani kuja kusikiza yale ambao zile the contributing factors na zile possible recommendations ambazo zinaweza kupunguza dhulma ya kijinsia kwa jamii.
Kwa upande wake, Nancy Baraza, mwenyekiti wa vuguvugu kupambana na dhuluma za kijinsia, ametaja kwamba mila na tamaduni zimechangia pakubwa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kilifi.
We have had a very, very engaging and vibrant meeting with the people of Kilifi. They turned out in their numbers. They were very open and honest about their submissions to us. They acknowledge that they have problems, problems of culture, which is contributing to GBV, including femicide. They have told us there is a problem with the family. It seems to have a problem. It's not the functioning family that we used to know.
Georgina Dulu ambaye ni mkurugenzi katika idara ya kijinsia kaunti ya Kilifi amependekeza kuwa kwa sheria mwafaka ambayo itawasaidia na kuwaongoza endapo visa kama hivyo vitaripotiwa.
Bado tuko na changamoto hasa tukiangalia sheria zetu ambazo zipo kuchanganua na kutofautisha jinsi gani kesi hizi zinaenda kotini, itaenda kama femicide ama itaenda murder ama homicide. Kwa hivyo basi tunapendekeza kwamba kuwe na sheria ambayo visa ambavyo watu wamepatikana wameuawa vikienda kuripotiwa, basi tukue na ile specific ambayo inaangazia tu masuala ya femicide. Kuwe na system ya data ambayo itakuwa tu inaangazia masuala ya dhulma za kijinsia na ikuwe accessible kwa kila mtu na ikuwe katika mitandao ambapo tunaweza kuona data venye inatembea kutoka sehemu za nyanjani kwenda kwa vituo vya polisi, kwenda kwa vituo vya zahanati ama hospitali na mpaka kotini tukapate kufuatilia kwa ukaribu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Paris Arimba.
Katika taarifa ya usalama ni kuwa watu 6 wamekamatwa kufuatia operesheni ya pamoja ya vyombo vya usalama dhidi ya genge la kihalifu linaloshukiwa kuhusika na wizi wa magari na uvunjaji wa magari ya wateja wa benki katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Operesheni hiyo iliyofanyika jana majira ya saa 11:30 asubuhi iliratibiwa na maafisa kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, polisi wa utawala APS na polisi wa kawaida kutoka Kilifi Kusini. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kilifi Kusini Hassan Kuchale, washukiwa hao walikuwa wakifuatiliwa kwa muda kufuatia taarifa za kiintelijensia zilizoonyesha wakipanga kumvizia mteja aliyepanga kutoa pesa katika tawi la benki ya KCB lililoko Mtwapa. Washukiwa hao walikuwa wakitumia magari mawili wakati wa jaribio hilo la uhalifu na sasa wamewekwa kizuizini huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Polisi wamesema kuwa operesheni kama hizi zitaendelea ili kukomesha mitandao ya kihalifu inayowalenga wananchi wasio na hatia, hususan wale wanaofanya miamala mikubwa ya kifedha.
These guys, they move by following up people whom they believe to be going to the banks. Yeah. When the vehicle has been stationed at the bank, the person has withdrawn money, they follow that vehicle to either to the supermarket or to any shop. When it drops down, they now loot at the vehicle. That's how they work.
The operation was well organized that led to the arrest of the suspects herein. This one indeed will go a long way in trying to bring down the incidences that has been reported in Mombasa and also in the areas of Kilifi. And we are very happy because members of the public assisted us and today in trying to nab the suspects who are trying to escape.
Na taarifa nyingine ni kuwa mwenyekiti wa baraza la ushauri nchini KIMNAC Sheikh Juma Ngao amezindua kitabu wakati ambapo KIMNAC inatimiza miaka 20. Hata hivyo, amekemea vikali ubaguzi unaoendelezwa miongoni mwa viongozi wa kidini. Tumpate mwanahabari wetu Jonathan Mwanzia na taarifa kamili.
Baraza la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC wameadhimisha miongo miwili, ikiwa sasa ni takribani miaka 20 tangu kuasisiwa kwake. Ni mwanzilishi na mwenyekiti Wa baraza hilo Alhaj Sheikh Juma Ngao akichukua fursa hiyo kuzindua rasmi kitabu chake cha tatu kwa jina Inonmina Dhahir Period of Time, ama kipindi cha wakati, akisema kina maudhui muhimu kwa Waislamu, ikiwa ni kitabu kilichopitiwa na maulamaa katika kusomwa na vilevile kuasisiwa na kukubalika.
Si mchezo. Ndio ukasikia kwamba ameandika kitabu hiki kwa miaka 5, si mchezo. Na asema ni volume ya kwanza, kuna nyingine na nyingine.
Aidha, Sheikh Ngao alichukua fursa hiyo vilevile kukashifu ubaguzi kwa misingi ya rangi na tabaka katika Uislamu, ikiwa ni mojawapo ya masala ambayo aliyataja kugusiwa katika kitabu chake.
Uislamu kwa imani. Ingelikuwa Uislamu kwa rangi ya mtu na kabila, basi Bilal bin Rabah angefaa kwenda motoni, Abu Jahal na Abu Lahab akaenda wapi? Manake Waarabu kisha Makuraish na familia Mtume Abu Lahab. Lakini Uislamu hauendi hivi. Nasema tena, Uislamu si kabila yako, si rangi yako, si mji uliozaliwa. Na hii clip itasambaa. Acheni, tuweni pamoja. Kama mmoja ni injinia, ni Mmeru, awekwe katika komiti ya Waislamu. Mwingine mpilot, mpe kazi yake. Manake kila Muislamu ana ujuzi wake. Atakana kuwa na komiti ya Waislamu Kenya, kila mwenye potential fulani yupo jukumu hilo, ndiyo tutakwenda mbele.
Mgeni mheshimiwa katika hafla hiyo alikuwa ni Daktari Sheikh Ahlad Musa Salum na Shabad kutoka Tanzania, aliyekuwa anawakilisha kamati ya mtangamano wa pamoja wa kidini katika masala ya amani, miongoni mwa washirika wengine wakuu kutoka KEMNAC. Ni katika nukta hiyo ambapo alichukua nafasi ya kutaja kwamba nafasi ya mufti wa Waislamu nchini ambayo kwa hivi sasa inashikiliwa na Sheikh Mushahal kutoka KEMNAC, akiitaja kwamba iheshimiwe.
Kuna baraza la ulama la mufti twalivunja leo, manake limeshindwa kufanya kazi. So baraza la ulama la mufti tumekaa, tumelivunja leo, haliko tena. Tutakaa na mufti inshallah mwenyewe atutowasoma na wataka kama baraza lake. Hawamsaidii, kila akifanya mkutano hawaji. Kwa hiyo tumelivunja mbali, anabakia mufti peke yake. Atupe majina ya watu anawataka inshallah mufti, tutaunda baraza jipya la nani.
Jonathan Mwanzia nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, tukisalia Mombasa ni kwamba walemavu wamenufaika na mfuko wa mradi wa maendeleo kitaifa ambao hutolewa kwao ili kuwawezesha katika shughuli zao. Ni hafla ambayo machifu na walimu wakuu kutoka shule na sehemu mbalimbali wameambatana na wale wasiojiweza ili kupokea shehena zao. Tumpate mwanahabari wetu Joseph Lewa na mengi ya kutusimulia.
Nilikuwa sina tools za kazi lakini nimepata leo.
Baadhi ya walemavu wamenufaika na misaada ya vifaa mbalimbali vya kazi vitakavyowasaidia kwa mahitaji yao ya kila siku. Akizungumza jijini Mombasa kwenye hafla ya kukabidhi vifaa hivyo, mwanachama wa bodi ya wadhamini ya Hazina ya Kitaifa ya Walemavu Kenya, Profesa Margaret Kamar, ametaja kuwa misaada hiyo hutolewa kila mwaka na kuwahimiza walemavu kujiandikisha ili waweze kufikiwa, huku akitaja kuwa misaada hiyo imetolewa maeneo bunge ya Nyali na Mvita.
Today was just a day to release the donations, individual donations. Individual donations are what you give the individuals as startup kits. You will notice that we have given out sewing machines, car wash machines, barber machines, saloon kits. Those are the assistive devices, those are the income generating products that we give them on their request. Today we have only given donations to Nyali and Mvita sub-counties, because we cannot bring everybody from all corners of the coast region.
Vilevile aliongeza kuwa wanatoa misaada ya pesa kwa mashule.
We also give donations to institutions. We have what we call the small grants, and those are the checks that we gave out today. The small grants are the grants that we give to schools in particular that have integrated children with disabilities. A few modifications that teachers must always, that need, teachers urgently need to change so that they can conform to the new law. And so we give little grants of 200 to 300,000 each for schools to do those modifications. Some of them are just modifying toilets to make sure that if they have children with disabilities, they can sit on toilets, because most of our toilets are pit toilets or Indian type of toilets. But for disabled children, we want the sitting toilet, and those are what the teachers are doing. And we're very happy that the teachers from 7 institutions came today, and we have gifted those ones.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Fumbini, kaunti ya Kilifi, Bwana Jilani Mbojo hakusita kuonyesha furaha yake baada ya kupokea hundi ya shilingi 200,000 itakayowasaidia watoto walemavu kupata elimu bora.
Today I'm very much delighted to be one of the beneficiaries of receiving a check of 200,000, which will help the learners with the mental challenge to receive learning and teaching resources. I'm very much happy for this.
Vile vile, baadhi ya walemavu waliopokea misaada hiyo wamekuwa wenye furaha na faraja mioyoni mwao.
Majina anaitwa Charles Mwinde Philip. Nili apply for car wash machine na nashukuru Mungu leo National Fund for the Disabled wamenipatia hicho kifaa.
Jina naitwa Mwanamtama Abdalla. Nashukuru National Fund for Disabled. Nashukuru nimepata welding machine.
Tumeshukuru kwa vile tumepewa tools za kazi. Nilikuwa sina tools za kazi lakini nimepata leo.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.
Na kimataifa ni kwamba mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu wa kundi la G7 waliweka pembeni tofauti zao jana Alhamisi na kuahidi kushughulikia swala la ukosefu wa usawa katika uchumi wa dunia. Mawaziri hao wa G7 aidha wamekubaliana juu ya uwezekano wa kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi. Waziri wa fedha wa Canada Francois Philippe Champagne aliwaambia waandishi wa habari kwamba waliafikiana kwa pamoja juu ya masuala muhimu zaidi ya kiulimwengu yanayowakabili. Na tuvuke kispoti ambapo Mombasa United na Mombasa Stars zimemenyana katika ligi kuu ya taifa. Mechi yao ya mwisho mnamo Machi 15 mwaka huu ilishuhudia Mombasa Stars ikishinda Mombasa United bao 1-0 katika mechi mbili zilizochezwa msimu huu. Baina ya timu hizo mbili, Mombasa Stars imeshinda mara moja na matokeo mengine hayajatajwa waziwazi, bali yanamaanisha sare moja au ushindi mmoja kwa Mombasa United. Timu zote mbili zinashiriki kikamilifu katika ligi kuu ya kitaifa ya FKF na zitakuwa zikijaribu kuboresha nafasi zao msimu unapoendelea. Tuelekee ughaibuni ambapo klabu ya Tottenham Hotspur itacheza na mshindi kati ya PSG na Inter Milan katika fainali ya michuano ya Super Cup itakayofanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu wa 2025 baada ya kushinda michuano ya Europa siku ya Jumatano. Goli lake Brennan Johnson liliwahakikishia ushindi timu hiyo wakinyakua taji lao la tatu la michuano hiyo katika historia yao. Licha ya msimu wa matokeo mabaya, Spurs watacheza michuano ya klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao baada ya kushinda fainali hizo msimu huu. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada na warudishia shukrani wote waliofanikisha matangazo haya, mwelekezi akiwa ni Bragin Maina akisaidiana na Mejuma Ali. Hadi wiki ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia usiku mwanana usiokuwa na kelele. Jina langu ni Rajab Abubakar.